Ya, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Ya mpenzi wetu mtazamaji wa Vumbua TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment kila habari tunayokupatia. Naam, kama unavyojua mambo yanazidi kwenda vizuri katika usajili. Sasa dirisha ndio limefunguliwa rasmi, yani zile zilizokuwa tetesi zinatakiwa, yani kwa sasa ndo tunazisubiria ziwe ukweli, kwani TFF ndo wameshafungua dirisha la usajili, yani katika ile dirisha dogo la Januari ambalo linaanza yani msimu huu mwezi wa 12 mpaka Januari lita exist mwezi mmoja. Maana ya hili dirisha ni kwamba kuhakikisha kwamba timu zinajiweka sawa pale ambapo kulikuwa kuna mapungufu zinajiweka sawa, na kama unavyojua hili dirisha sio Tanzania tu, hadi Ulaya huko wote wanapigana vikumbo kuhakikisha kila mtu anasajili wachezaji wake wazuri. Naam, hiyo ndiyo soka, hiyo ndiyo soka, na soka ndiyo burudani inayoongoza kwa kuwa na fans au wapenzi wengi ambao wako nyuma ya timu zao. Sasa tukija katika nchi yetu ya Tanzania tunakutana na majiant wa soka wa Tanzania. Hapa tunaongelea Simba na Yanga, lakini ukiangalia timu ya Yanga imeonekana kusuasua baada ya kusajili wachezaji wengi sana wa kimataifa, lakini hawajaonekana kudeliver au kuleta kile ambacho mashabiki wao au fans wao walikuwa wanakihitaji. Naam, tatizo liliwekwa wazi kwamba baadhi ya wachezaji walionyesha kucheza chini ya kiwango, wachezaji kama kina Lamine Moro, David Moringa, baada ya kuonekana kwamba hawajapewa chao muda mrefu, yani baada ya kuonekana hawajalipwa stahiki zao kwa muda mrefu, waliamua kuweka mgomo. Lakini sasa lile kampuni linaloidhamini timu ya Yanga, hapa tunaongelea GSM, mabilionea hao wa Kiarabu, waliweza kuweka mambo sawa na kutoa mpunga wa kutosha kuhakikisha wanaing'arisha timu ya Yanga, na wachezaji kama kina Lamine Moro, akina David Moringa, wote wameonyesha serious kwamba wako na moyo mweupe kuitumikia timu yao, na ujio wa wachezaji kama akina Andrew Vincent Dante, wote wameonyesha kabisa kuleta amsha amsha kama sio changamsha katika timu yao ya Yada Young Africans. Sasa ukiachana na hizo, wanasema taarifa kubwa kuliko zote ni kwamba kampuni ya GSM imeahidi kumwaga mpunga au kudeliver manoti ya kutosha kuhakikisha inasajili wachezaji wakali zaidi wa kimataifa. Wachezaji hao waliweza kuwekwa listi, mmoja wao alikuwa ni Jean Marc Makusu. Jean Marc Makusu kama unavyojua ni mchezaji anayecheza katika timu ya AS Vita ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na ni miongoni mwa wachezaji wenye vipaji vya hali ya juu na walioweza kucheza mpira kwa mafanikio makubwa. Naam, pamoja na kwamba mchezaji huyu anaonekana kuchukuliwa na dau refu, lakini timu ya AS Vita ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imetangaza kuweka mchezaji huyo sokoni na wamekubaliana kwamba wako katika makubaliano ya mwisho mwisho na timu ya Yanga kuhakikisha wanamchukua mchezaji huyo anayekipiga katika timu ya AS Vita. Wengi walikuwa hawaamini kwamba Yanga kwa sasa na hali yake inaweza ikatoa wapi pesa, lakini wadhamini wa timu hiyo, hapa tunaongelea GSM, wauzaji wa magodoro maarufu nchini Tanzania na bidhaa mbalimbali za nyumbani, baada ya kuonekana kwamba wanaiaminia timu ya Yanga, wako tayari kuweka mpunga wao au pesa zao kuhakikisha wananasa saini ya mshambuliaji huyu wa kimataifa wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ajulikanaye kama Jean Marc Makusu. Nadhani akija mchezaji huyu itakuwa shangwe kama sio neema katika timu hiyo yenye makazi yake makuu mitaa ya Jangwani na Twiga jijini Dar es Salaam. Usisahau kusubscribe Vumbua TV.
Ya, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.